Jukumu la Mungu kuweka baraka kwenye maisha ya mtu in the realm of the spirit ni kazi yake mwenyewe kabisa, wala hahitaji umsaidie. Lakini jukumu la kuziconvert hizo baraka zitoke in the realm of the spirit zikufikie wewe hapa duniani sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kubariki rohoni ni ya kwake. Utajiri ulionao rohoni ni kazi ya Mungu, lakini utajiri utakaokuwa nao duniani sio jukumu la Mungu, ila ni jukumu lako binafsi. So tuna Wakristo wengi ambao wameishia kuzikiri baraka ambazo hazina macho, haziwezi kushikika. Wana prophetic word 250. Naona ukiolewa, naona ukinunua gari, naona ukipata mtoto wa kiume, naona ukifanya kitu fulani. Yes, a prophet amemaliza. So ni kazi na ni jukumu la Mungu kumbariki mtu katika ulimwengu wa kiroho, lakini si kazi ya Mungu kuzitoa hizo baraka huko na ziweze kudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, kama wewe hutapata ufahamu wa kuyagusa hayo malango ya udhihirisho yaweze kuwa wazi na kupitisha hizo baraka zikufikie hapa duniani. Anasema watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawafungi na kuomba, sio kwa sababu hawana bidii, lakini kwa sababu hawana maarifa. So maarifa ya kujua ni malango yapi ya udhihirisho yanayopaswa yawe wazi in my life, ili hivyo ambavyo vina uhalisia katika ulimwengu wa kiroho vinifikie, viwe na uhalisia katika ulimwengu wa damu na nyama, sio jukumu la Mungu. Na ndio maana tunatofautiana. Ndio maana kuna watu wanaonekana kama matajiri ingawa Bwana hakuumba matajiri. Ndio maana kuna watu wanaitwa maskini ingawa Bwana hakuumba maskini. Ndio maana kuna watu wanaitwa wenye navyo ingawa Bwana hakuumba wenye navyo. Maandiko nasema kitabu cha Mhubiri ya kwamba wakati na bahati viliwapata wote. Kwa ninapoona kuna mtu amefanikiwa sana duniani, sio kwa sababu ana bahati. Tulipewa mwanzo unaofanana. Kwa usije ukadhani kwamba eti Mungu hakupendi. Mungu alitupa same amount ya starting point duniani, lakini si kila mtu alikuwa willing kulipa gharama kuyafungua haya malango ya udhihirisho ili kile ambacho kimekaa muda mrefu rohoni kiweze kumfikia. So tukaanza kujifunza namna gani ya kutouch na kufungua haya malango ya udhihirisho yawe wazi kwenye maisha ya kila mmoja. Tuwagusa namba moja, lango la udhihirisho namba moja, tukasema lango la madhabahu. Kuna mambo kwenye maisha ya watu hayawezi kutokea mpaka watakapojiconnect katika madhabahu. Tukaangalia namna ambavyo Ibrahim before hajamjengea Bwana madhabahu alikuwa anaishi nyumbani kwa baba yake Tera, na Tera alikuwa ni mtu anayeabudu miungu. Kwa lugha nyingine, Tera alikuwa amejenga madhabahu za giza, na kwa sababu ya uwepo wa madhabahu za giza uliweza kuzuia udhihirisho wa Ibrahimu. Mungu anasema naye, toka kwenye nyumba ya baba yako na jamaa zako uende mpaka nchi, mpaka ardhi nitakayokuambia. Anasema na huko, sio hapo ulipo, na huko nitakubariki na nitalikuza jina lako. Lakini tukazungumza lango namba mbili, lango la ndoto. Huu ni mlango wa udhihirisho mkubwa sana. Kuna watu tuko hivi tulivyo kwa sababu ya ndoto tulizowahi kuziota mwaka 95. Tuliota tumeshika kama haka, tunahubiria watu, hatukujua kama tutakuwa watumishi wa Mungu. Tukaendelea na maisha ya kusoma, kwenda chuo kikuu, lakini kumbe Mungu alikwisha kutuonyesha mambo yatakayokuja kutokea in the future. Biblia inasema kwamba Yusufu anamwambia Farao kwamba Bwana amemwonyesha Farao mambo yatakayokuja kutokea siku za usoni, ile miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa. Tukasema tukio lolote linalotokea hapa duniani linakuwa na umri mkubwa katika ulimwengu wa ndoto kuliko katika ulimwengu wa damu na nyama. Mambo huanza kutokea in the realm of the dream kabla hajatokea katika ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Nikasema kama mtu asipoweza kuumiliki mlango wake wa ndoto, alafu adui akaweza kuaccess, akaanza kupanda ajali, akapanda mauti, akapanda kitu fulani, hayo ndiyo mambo yatakayofanya upesi kutokea siku za usoni. Tuwagusa lango jingine la location. Kuna watu hamfanikiwi, mmefungwa kwa sababu uko eneo lisilo sahihi. Ardhi na macho, ardhi na masikio na kila kitu. Maandiko yanasema Mungu alipoanza kumtengeneza mtu kwa mfano wake, hakuanza kumdhihirisha huyo mtu.
Lakini kwanza aliandaa location. Anasema akapanda bustani na akaiita jina lake Edeni, akaiweka upande wa mashariki, na humo akamweka mtu aliyemfanya. Ndani yake humo alipaswa kubarikiwa, kudhihirishwa, kustawi na kunawiri na kila kitu. Siku ya kwanza Mungu anafanya uumbaji, mwanadamu hakuwepo. Ya pili hakuwepo mwanadamu duniani. Ya tatu mwanadamu hakuwepo. Ya nne mwanadamu hakuwepo. Ya tano hakuwepo. Ya sita ndio mwanadamu anadhihirishwa. Anakuta tayari mazingira na location ishaandaliwa na Mungu. So Mungu hakuanza kumdhihirisha mwanadamu kabla hajamwandalia location yake. Nikasema kila mmoja hapa kuna location ambayo ukifika ukakaa mahali pale unastawi na kuchanua. Nikasema watu wengi wanaishi labda tuseme Manzese, wengine Gongo la Mboto, lakini kiukweli Mungu hakumtuma akae Gongo la Mboto. Lakini ukagusa pia lango la marafiki au lango la watu, lango la kuambatana. Tukasema uko hivyo ulivyo kwa sababu ya aina ya watu ulioambatana nao. Halo, tupo pamoja? Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya nani anaambatana na wewe. Kitabu cha Luka kinasema yule Simeoni baada ya kupewa yule mtoto akamuona, akawaambia wazazi wake, tazama mtoto huyu amewekwa kwa ajili ya kuinuliwa kwa wengi na kwa ajili ya kuanguka kwa wengi. Kila binadamu, kila shosti yako, kila rafiki yako ambaye unatembea naye ana chapa in the realm of the spirit, either ya kuangusha walio wengi ama ya kuwainua walio wengi. That moment unakwenda na kuwa connected na huyo mtu, kama assignment yake ni kuwainua walio wengi, ni marufuku kubaki ukiwa chini. Mnasikia rafiki yangu? Kuna watu mpo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye amepigwa chapa ya kuangusha wanawake walio wengi. Umekomaa tu mwaka wa 8. I love you, I love you. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mwaka wa 8 anasubiri, anakuchunguza nini? Mwaka wa 8 eti mnachunguzana. Wa 8. Adamu anakurupuka usingizini alivyomwona anasema this is my wife. Huyu ni nyama. Kwani Adamu alisubiri wiki nzima ipite? Nipo mwana wa kwangu mimi siku ya kwanza nikasema this is my beloved one. Mimi sikusubiri, nilimjua siku hii. A man huwa hahitaji mwezi mmoja amjue mke wake ni nani. Wanaume oye. Anahitaji macho kutazama hivi tu, anajua this is my wife. Bas. Ukiona kana koma, subiri subiri mpaka mwaka wa 6 nitakuwa nimekufahamu vizuri. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Na kuna wanaume umeambatana mwanamke ambaye amegongwa chapa in the spirit kwa ajili ya kuangusha wanaume walio wengi. You will never rise. Huwezi ukawa tajiri ukiwa na mwanamke aliyegongwa chapa ya kuangusha wanaume walio wengi. Halo, umenisikia rafiki yangu? Kwa malango udhihirisho yanahitaji mtu atakayekuwa makini sana mwaka huu katika ulimwengu huu wa damu na nyama, kuwa makini na nani unayeambatana naye. Tukasoma mtumishi wa Bwana Mithali pia 13:20 kwamba enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Kuna mtu anakomaa kufunga na kuomba, Bwana ampe nini? Hekima. You are wasting time. Biblia inasema badala ya kufunga na kuomba, nenda kamtafute mtu aliyebeba ndani yake kitu gani? Hekima. Anasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa. Hiyo statement nawe utakuwa ni udhihirisho tayari. Nilikuwa nahitaji hekima, sijafunga na kuomba, sijatoa sadaka, nilimtafuta mwenye hekima. Andiko likatimia kwamba enenda pamoja na wenye hekima. Ukishaenenda nao, nawe utakuwa umeshakipata. Si kila kitu unakipata kwenye maombi na kufunga. Halo? Ingawa pia kuna lango la udhihirisho linasema kwamba kuomba, prayer. Tutalisema pia. Sema katika jina la Yesu. Kwa anasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa. Sasa mimi sihitaji hekima, nahitaji hela. Tungeandikaje hilo andiko? Tungepewa Biblia kuandika. Enenda pamoja na wenye hela nawe utakuwa mwenye. Mtikise jirani yako, mwambie unatembea na watu wenye hela. Hayo sijui kama unanielewa. Okay, mimi sihitaji hela, nahitaji upako. Enenda pamoja na wenye upako nao utakuwa mwenye. Simple. Ni Biblia hapo. Unataka kuwa na saluni, enenda pamoja na wenye saluni nao utakuwa mwenye. Sikiliza, wengine tuko hapa kwa sababu ya matokeo ya mentorship. Tulikaa chini ya watu wenye prophetic. Na sisi kanema kakafanyaje? Kakatudondokea. Kwa nini? Samuel anamwambia Sauli ya kwamba Utakapotoka hapa kwangu, nenda pita njia hii na utakutana kundi la manabii. Aha. Na baada ya kukutana kundi la manabii, anasema Roho wa Mungu atakushukia kwa nguvu, nawe utaanza kutabiri pamoja nao. Prophesying kwa Sauli haikuwezekana mpaka alipoingia kwenye company of prophets. Kuna vitu you will never perform mpaka uenende, ujifunze kuenenda pamoja na aina ya watu ambao walivyo navyo unavitamani. Bwana asifiwe sana. Hili ni lango kubwa la udhihirisho. Watu wengi wameharibiwa na watu wengi kwa sababu ya kuwa na makundi ya hovyo. Wazungu akasema kwamba show me your friend and I'll tell you who you are. Nionyeshe rafiki yako nitakwambia wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. So huu ni mwaka wa kuviondoondoa vimtu visivyofaa, vinafiki nafiki. Umenisikia vizuri?